Feisal anaweza kamweka nani benchi pale Simba? Maana mimi nafikiria so anafika pale kama kweli usajili unakamilika anaanzia benchi, najiuliza nani anamtoa pale Feisal?
Kwamba Feitoto pale Simba namba yake anayo moja kwa moja.
Anamtoa nani sasa?
Yaani kwamba namba 10 yake Msimbazi ipo, kwa sababu hakuna hata mchezaji mmoja pale. Wale wote unaona pale namba 10 anamfikia Feisal Salum. Yeah.
Namba 10 yupo Jean Charles Ahoua.
Hana kiwango cha kumfikia Feitoto. Yani bado kwa sababu hatuongei kwamba upenzi kutokana na Feitoto kwamba ni mchezaji mzuri. Sawa, tunajua kwamba alikuwepo kwetu na Azam kaenda ameonyesha, na kwamba tuna imani kwa Simba basi namba yake ipo.
Yaani Fei Simba hii ambao wamejipata.
Hii panga pangua, yani Fei anaingia moja kwa moja.
Amweke Debora nje.
Hapana, sio kwamba Debora, kwa sababu Feitoto kwamba acheza namba 10.
Hata namba 8 pia anacheza.
Sawa. Ipo namba yake.
Hivi na kama anakuja Yanga leo hii Fei, anaweza kaanza kweli?
Kwa Feitoto.
Yaani pale Yanga kuna Pacome, kuna Azizi, kuna Chama na Fei anaongezeka pa.
Atahesabu dakika lakini sio kuanza.
Bwana, nimeanza na ndugu yangu hapa. Bwana Fase, Fei anahusishwa sana na Simba. Sasa tunajiuliza hivi akienda pale Fei ataanza kweli kwenye kikosi cha Simba? Anamweka nani benchi?
Itakuwa ngumu sana kuanza. Pale kwa Feisal huyo haua sijui haua huyo anaweza kausikia kwa Feisal. Feisal mchezaji mmoja mzuri sana japo katoka Yanga kaenda Azam, sasa hivi Simba anahusishwa na pale namba anachukua moja kwa moja.
Anamweka nani sasa benchi?
Huyo mtu anaitwa nani?
Ahoua.
Ahoua sijui mimi sijui wachezaji wengine wa Simba wa ajabu ajabu Ahoua, lakini kwa Feisal namba anayo.
Wewe mzee ni shabiki wa Yanga eh?
Baba, umeona bango nimekaa nalo?
Ah, umekaa kweli kono hilo, kono la nyani.
Siwezi nikakaa kule.
Wewe unakaa huku.
Paka usiku utanikuta mimi niko hapa Yanga Afrika ya.
Mzee unaipenda sana Yanga wewe.
Vibaya mno, vibaya mno.
Sasa mzee, kwa mfano Feisal anakuja pia Yanga anarudi. Anamweka nani benchi pale?
Pale kama atarudi atasubiri kidogo. Kuna watu kidogo, watu wa kazi pale watapishana.
Sasa kwa nini Yanga atasubiri afu Simba anaanza?
Watu wa kazi wapo Yanga Afrika. Kuna Pacome, kuna Chama, kuna Aziz Ki. Itabidi asubiri. Akipumzika huyu anaingia huyu. Pale shughuli nyingine mzee. Sikiliza kwanza mambo nilikuwa nafanya huko. Huko alikoenda huko ndio utakuja kunipa majibu hapa mimi.
Mzee.